Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na watu wachache mbalimbali ambao wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi. Kama nilivyokuambia awali, uwanja unazidi kujaa, napata mashaka tunaweza tukaomba na uwanja wa pili, ndugu yangu Daniel.
Moses, mimi na kazi yangu kukuletea tu watu hapa vizuri.
Naam, naam.
Tupo naye hapa. Huyu ni mama yetu.
Ndio.
Nikutambulisha kidogo, huyu ni mama yetu.
Ndio.
Parokia yake pendwa kabisa na anapotokea ni kwa baba yetu.
Ndio.
Unajua baba yetu yupi?
Napajua baba yetu yupi kwanza?
Padri nani?
Maana maji Ndio, ndio.
Padri Paul Sabuni. Kule wanapaita IPTL.
Sala sala. Ndio.
Ni sasa lakini sehemu ya IPTL.
Ndio.
Mama karibu sana. Yeye amelibeba ile halmashauri ya wale jimbo iko mabegani kwa niaba ya viongozi. Hebu zungumza naye kidogo, endelea.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa faida ya watazamaji, uweze kutambulisha majina pamoja na cheo chako uweze kukufahamu.
Kwa majina ninaitwa Mrs. Jovita Francis Ruiza, ni makamu mwenyekiti halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pia ni mweka hazina halmashauri ya Walei Taifa. Ndio.
Hongera sana kwanza kwa majukumu mazito sana.
Asante.
Naam, lakini basi nikuulize katika kuadhimisha kilele hiki cha makongamano lile ya Ekaristi Takatifu kitaifa, umeshawahi kushiriki kabla maadhimisho kama haya ya Ekaristi Takatifu makongamano?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kushiriki kongamano kama hili.
Na sababu ni zipi? Aidha ni uvivu wa kwenda ama tunasubiri lije kwetu twende?
Hapana, ni kwa ajili ya majukumu tu ya mimi ni mfanyakazi. Kwa hiyo wakati yanatokea, maana huwa yanatokea kila baada ya miaka 4. Ila mara ya mwisho nilikuwa niko kikazi.
Basi katika kongamano hili tumeona kulikuwa na mada mbalimbali ambazo zilizungumzwa na mababa na wawezeshaji na watu mbalimbali. Katika muktadha wa hizo mada zote zilizozungumzwa, ni mada ipi kwako ambayo ulisikia ukatingishika kidogo ukasema hapa kweli nililotoka nalo katika kongamano hili halijaniacha salama, nimelibeba mpaka leo na ninaishi nalo?
Mimi ambalo kubwa nilolishikilia ni kuhusu Ekaristi Takatifu. Tunajua kwamba Ekaristi Takatifu iliyoleta. Hiyo mimi hilo ndo kosha kwamba nijitahidi sana kila Alhamisi niende kuabudu ninapopata nafasi ili niweze kupata uponyaji wa kiroho.
Na katika parokia yako umekuja na magari mangapi kwanza ya waamini hapa?
Tuna magari 4.
Asante sana. Yaani hapo inatosha. Inatosha, msije mkatujazia uwanja. Naam, lakini pia mwisho basi neno kwa wale ambao wako nyumbani, wako sehemu mbalimbali wanashindwa kufika hapa. Kwa namna inavyoonekana tu maadhimisho bado hayajaanza, lakini kwa namna tunavyoendelea kuona, lipi ambalo unalitarajia katika kufunga kilele hiki, lakini katika nafasi ya maadhimisho yatakayokuja? Hatujui ni mkoa gani, lakini tunasubiri kuona ratiba ni jimbo gani, lakini kwa wakati ujao na kwa wakati huu ni lipi ambalo wambani wamelikosa, wewe upo hapa umelipata?
Kwa kweli toka tulipoanza kongamano na mambo mengi ambayo kwanza kabisa yanaponya kiroho, la pili pia unakutana na watu mbalimbali hata ambao hukuwahi kuwakutana nao. Nimefurahi sana kwamba niliweza kukutana na kaka zangu hapa na ndugu zangu wengine. Ni jambo zuri sana hasa linapoandaliwa la tuweze kushiriki. Huu ndo Ukatoliki. Mimi najivunia kuwa Mkatoliki. Sasa huyu alobani sijui anajivunia kuwa nani.
Asante sana, nikushukuru. Basi nadhani umelipata hilo mtazamaji. Sisi tunajivunia tukiwa hapa, wewe unajivunia ukiwa wapi? Nakushukuru sana mama, nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana mama.